Habari zenu, jina langu ni Rehema na nimekuja hapa kuwapatia ujumbe kuhusu ugonjwa wa COVID-19 na leo tutaongelea kuhusu kuvaa mask. Umuhimu wa kuvaa maski ni nini? Ukivaa mask inakuproteje we mwenyewe, yani inakuchunga wewe na mimi pia. Unajilinda na unamlinda mwenzako unapovaa mask, kwa sababu mnapoongea ama unapokohoa inalinda hiyo mate ambayo inatoka kwenye kinywa yako isiweze kumwendea mwenzako hivyo aweze kumwambukizia ama yeye kukuambukizia. So ni vizuri sana kuweza kuvaa mask. Kwa nini ni muhimu kuvaa mask ikiwa una marafiki zako? Kwa sababu marafiki zako wale wakati utakapoachana nao hawajui mahali wataenda, na wakati walikuja hawajui mahali wapitia. So kwa sababu ya hiyo haujui mahali walikuwa nao hawajui mahali ulikuwa, ni vizuri sana kuweza kuvaa mask. Hata kama ni mtu wa familia yako lakini hamuishi pamoja nyumbani, ni vizuri uweze kuvaa mask utakapokutana naye, kwa sababu mahali ataenda hupajui na watu ambao wamekutana nao hawajui. Kwa hiyo ni mzuri sana kujilinda kwa kuvaa maski wakati unapokutana na watu kama hao. Hata kama ni watu wa jirani zako, ni vizuri uvae mask utakapokuwa unawasiliana na mtu yeyote ambao haishi na wewe nyumbani. Na mwezi wa 7 tarehe 1, Knox County Board of Health waliweza kusema kama ni vizuri kila mtu aweze kuvaa mask atakapokuwa ameenda fasi mbalimbali, kwa mfano kama sokoni kununua chakula, kwenda kufula nguo ku laundromat, kama umeenda kufula nguo zako, ama umeenda library kusoma vitabu, ikiwa umeenda bus ama ku restaurant, fasi yoyote ile unapaswa kuvaa mask ili uweze kujichunga. So unaweza kujiuliza ni nani ambaye anapaswa kuvaa mask? Mtu yoyote ambaye ana miaka 12 kupanda juu anapaswa kuvaa mask ikiwa hana ugonjwa wowote ambayo haumruhusu kuweza kuvaa mask. Kwa hiyo kila mtu anapaswa kuvaa mask kuanzia kwa mtoto wa miaka 12 kupanda juu. Sasa acha tuongelee mambo mengine kuhusu mask. Mask unapaswa kuvaa mask inapaswa kufunga mapua na mdomo, na mask inapaswa kuwa inakuenea vizuri. Mask ambayo unapaswa kuvaa si mpaka tu ikuwe ni ya bei ghali. Ikiwa hauna mask unaweza kutumikisha hata kitambaa kama hiki, unakifunga mzuri inakuwa mask. Na inaweza kutengenezwa na vitu vingi vya nyumbani kama vile nimeonyesha. Na ikiwa una hii ni vizuri kwa sababu mask kama hizi unaweza kuzifula alafu unazitumikisha tena. Lakini kuna zile ambazo hauwezi tena kutumikisha ikiwa hauwezi kuifula. Na kitu kingine, watu hawapashi kuvaa, mtu hapashi kuvaa mask ya mwenzake. Kila mtu anapaswa kuwa na mask yake. Kwa hivyo tusilazimane mask, umpatie mwenzako mask yako aweze kuivala. Hatuwezi kufanya vile. Kumbuka tena, hii si mtu mmoja, inaihusisha watu wote. Sisi sote tunapaswa kuungana mkono hivi tuweze kupiganisha hii magonjwa ya COVID-19. Na ikiwa una swali lolote kuhusu magonjwa hii, unaweza kupigia namba ya Health Department na ni 865 215 5555. Ukipiga hiyo namba wataweza kujibia maswali yoyote ambayo unayo kuhusu ugonjwa wa COVID-19.